Kuonekana kwamba mahakama kesi iliyoendeshwa open court eti ni mahakama ya gizani, kama mwenzetu anavyotaka kuiaminisha mahakama yako kwamba isipokuwa live streamed basi inakuwa ni mahakama ya gizani. Yeye anapenda kuziita star chamber court. Lakini mheshimiwa, nimemsikia akitafsiri hizo star chamber court zake anazoziita, mimi si nani sana kwa sababu sijaona hapa kwetu kwenye existence ya star chamber court. Anasema kutakuwa kuna unauthorized procedure. Mheshimiwa, hichi si tunachokiomba sio unauthorized procedure. Mheshimiwa, tunachokiomba kiko kimetolewa na Mahakama Kuu, tusipublish. Ni amri ya Mahakama Kuu ambayo kwa utaratibu inaibind mahakama yako tukufu, kama ambavyo tuliomba irejee mahakama hiyo. Hapa mheshimiwa jaji anasema wakati wa kusoma komito tusifanye publication. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanaibind mahakama yako tukufu mheshimiwa, sio kwa maoni ya mshtakiwa ati kwamba publication sio live stream. Hizi live stream sio publication. Kwamba mahakama ingetamka wazi kwamba hakutakuwa na live stream, ndio ili tueleweke kwamba tumenyimwa live stream. Ile kusema publication peke yake haikutosha. Mheshimiwa, sisi tunasema publication iliyosemwa pale ilimaanisha kuto kutangaza, ikiwemo kufanya live stream, kuandika kwenye magazeti kila sehemu kwamba kuna shahidi yuko Mbeya sehemu fulani na nini, regardless ya kuficha mtaa au nani. Mkoa hauwezi kuficha, lakini ule ushahidi wake tu unajua huyu fulani. Ukitangazwa ni rahisi identification. Ndio busara nani ilikuwa hivyo. Lakini tumemsikia anasema kwamba kuto kutangazwa live kupitia hizo TV anavyoziita au live stream kutamfanya asiwajue mashahidi. Hapa hatukumuelewa upande wetu, kutamfanya asiwajue mashahidi. Hatukujua alitaka kumaanisha nini, kwamba ikienda live stream ndo kutamfanya yeye awajue mashahidi. Hapa mshtakiwa alileta tu sababu kwa ajili ya kuiangalia mahakama iangalie umma badala ya kufuata sheria. Mheshimiwa, nadhani pia mwenzetu hakutuelewa tulipoialika mahakama yako kwenye kifungu cha 263 kifungu dogo cha pili kikisema kwamba maelezo ya ushahidi yatasomewa mshtakiwa. Hii tuliweka as a basis ya kusema kwamba mshtakiwa mwenyewe atasomewa in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192. Sasa sijui hapa hakutuelewa vipi. Hao watu wanaotaka wawepo hapa mahakamani watakuwepo, ila oda ya mahakama imezuia publication in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192. Hatuna sehemu tulisema ati kwamba asiwepo wakili, asiwepo mheshimiwa. Alafu sasa mheshimiwa tena anasema we mheshimiwa utakuwepo vipi? Mheshimiwa, kifungu hichi kinasema mahakama shall cause to be ready. Mahakama shall cause. Mheshimiwa mwenzetu ni sio layman wa sheria, anakijua hichi kifungu kinachosema. Sasa mahakama ndio inayosababisha yasomwe, alafu eti unaambiwa hutokuwepo, hutokuwa na mamlaka ya kuwepo. Hapa sijui hata hakuelewa labda kifungu mheshimiwa. Na asilimia kubwa mheshimiwa, kokote sisi tulikuwa tunaongelea sheria, maamuzi ya mahakama kuu ambayo kwetu ni sheria pia. Hatukuongelea zaidi vichekesho, lakini tulikuwa tunaiomba mahakama yako ijilengeshe kwenye kile ambacho mahakama imesema tusitangaze, na hakuna sehemu yote sisi tunaitaka mahakama yako tuigeuze iwe kitu ambacho hakitakiwi kuwa. Sasa Mheshimiwa, maamuzi yapo yanasomeka, tafsiri yake anaitafsiri kwa kwenda kwake, lakini mahakama yako tukufu kwa busara itatafsiri maamuzi ya mahakama. Make hayahitaji hata nani, lakini yanatafsirika tu kirahisi. Kichukua neno publication, the meaning ni nini? Na kama tulivyosema kwamba tunachosema kwamba kuna vingine huwezi kuvificha, ukivisoma lazima vitalead to identity kwa mtu ambaye, yani sasa tukiweka kwenye upana wa jamii kwa ujumla. Nimemsikia mwenzetu anasema kuwa open court kwa maana ya kifungu cha 192 maana yake pia publication, vyombo vitangaze, kuwe na live stream. Mheshimiwa, open court iliyotafsiriwa hapa kwenye kifungu cha 192 ni ukumbi wa wazi wa mahakama. Ndo tafsiri hii iliyoko hapa, the meaning of open court ni ukumbi wa wazi wa mahakama, sio in camera, yani kuruhusu public wafike, na ndio maana akatumia maneno kutokana na jinsi ambavyo jaji au magistrate atamcontain, ataweza kuwa contain hiyo public au hiyo audience, na ikatoa vitu pale, sitaki kuvirudia, lakini mwenzangu anasema hichi kifungu mimi nimekitumia tu, lakini nilijua nakitumia kwamba na yeye mwenzangu au mwenzetu anakielewa kinazungumzia hasa nini, na hakuna sehemu kinasema eti kwamba eti open court means publication. Hata ukisoma urudie mara 10, mheshimiwa. Pamoja na open court, lakini pia kutoa habari kuna limitations zake, na chenye kimeprovide hapa, kama kuna public safety, kuna public order, vitu vingi vimewekwa kwenye kifungu hiki mheshimiwa. Tunaomba mahakama yako itakisoma na kukitafsiri, kuangalia kile anachosema mwenzetu ni sahihi kweli, kifungu cha 192 kinamaanisha publication au ni sahihi kwa kile ambacho sisi tumekisema. Sioni hoja ya kwa nini tunang'ang'anizwa sana kwenda na hii live stream, hata sehemu ambayo mahakama imeona busara yake itumike kuifanya isiwe live stream. Sioni sababu. Kuhusu ya kwamba sijui kesi itakuwa gizani ya waini, hakuna hicho kitu.
Kuleta ushahidi.
Ni kesi ambayo iko open.
Yaani hoja.
Mheshimiwa, sisi tunaomba ombi letu
Kama una kitu unaongeza
Kama unataka nieleze
Kwamba
This is not.
Mheshimiwa, na ile swala la kwamba kwa nini kifungu cha 263 na kifungu kidogo cha pili tulikileta, Kwamba anatakiwa asomewe mshtakiwa. Kwa kuongezea tulimaanisha yeye ndo mwenye right ya kusikiliza ule ushahidi. Yaani yeye ndo mwenye right ya kusikiliza ule ushahidi anaoenda kukutana nao kule. Ndo maana tukileta hicho kifungu, yeye anasema eti kwamba sasa kama ilitakiwa nisomewe mimi, wakili wa nini? Si mahakama ya nini? Sijui wengine ni wa nini? Hapana, tulimaanisha yeye ndo mwenye right na hata kama hakutakuwa mtu mwingine amewishi kuwepo, hakutamwathiri yeye mwenye haki. Yani hata hiyo audience kuto kuwepo, yani labda hawatakuwepo au hiyo audience haitakuwa imemwathiri yeye, kwa sababu yeye ndo mwenye haki ya kusikiliza huo ushahidi. That was the meaning. Hatukuomba sehemu yote kwamba wawe excluded, sio mawakili, sio hao watu wengine, hatukuomba sehemu yote wa excluded. Tulitaka kumaanisha tu kifungu hichi kilimlenga nani? Yaani huwezi ukasema kwamba mimi siwezi kusomewa komito kwa sababu mama yangu au baba yangu hayupo. Mheshimiwa, kwa kusema hayo, sisi tunaendelea kuiomba mahakama yako tukufu kuweza kuzingatia au kuyafuata yale ambayo Mahakama Kuu imeyaelekeza, ili tusije tukaleta kutokufuata maamuzi ya mahakama ya juu. Mheshimiwa, tulikuwa tunaiomba mahakama yako isikilize ombi letu ili tusichukue muda mwingi, tuweze kukomiti hii kesi, na mwenzetu kama anavyosema anapenda aende mahakama kuu, basi tuende mheshimiwa, tusichukue muda mwingi kubishana kwenye kitu hiki ambacho hakina madhara kwa mshtakiwa. Live stream hakina madhara, lakini tunatekeleza ile amri ya mahakama ambayo mheshimiwa, kwa kukumbusha tu, haijakuwa challenge up to now. Mpaka leo haijakuwa challenge hii amri ya mahakama. Sijamsikia akisema amechallenge. Tunaomba tu inote mheshimiwa, haijakuwa challenge hii. Mheshimiwa, ni hayo tu.
Nimemsikiliza wakili wa serikali mkuu na mheshimiwa, naomba niseme kwa haya ambayo
Tulikuwa tunaomba tupatie